Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya. Ni yeye alitupeleka robo fainali ya CHAN, ni yeye amekuwa golikipa bora kweli kweli, ni kijana mdogo, uwezo mkubwa. Tanzania wani mpya, Yakube. Ndani yake unamuona Mohamed Mwameja, ndani yake unamuona Juma Kaseja, ndani yake unamuona Mambo Sasa, ndani yake unamuona Idi Pazi Faza, ndani yake unawaona magoli kipa wote bora waliwahi kupita Simba Sports Club, Yakubu Suleiman. Mtoto wetu mpya tumemtambulisha jana, beki wa kati, umri wa miaka 19, ameenda hewani, ana nidhamu ya mpira, yuko sawa sawa kweli kweli, national team material ya Tanzania. Tumemchukua unyamani, Vedastus Masinde. Awaletea Wilson Nangu.
Kaskazini yatoka Kifala. Ukiona Barret Kankoli ujue Masendeu Migoroni.
A pure talent. Baada ya kufanya kazi ya kutosha Ulaya katika nchi ya Serbia, tukamwambia Serbia na Simba Sports Club tunafanana kwenye upande wa malipo, njoo nyumbani uitumikie Simba. Maurice Abraham. Huyo anayekuja sasa ni kijana mdogo, ana sura nzuri, handsome boy, lakini ana roho chafu kweli kweli anapokuwa katikati ya kiwanja. Hussein Daudi Semfuko. Selemani, sio Selemani wa Mbosso, huyu ni Selemani wetu sisi, Seleman Mwalimu. Kutoka Fountain Gate kwenda Wydad na kurudi Simba Sports Club, amechagua mafanikio. Seleman Mwalimu. Tulisafiri umbali mrefu hadi kusini mwa Tanzania, kwenye kijiji cha Namungo, kwenye machimbo ya Namungo wanakochimba dhahabu na madini ya grafiti. Huko tukapata madini na tumechukua madini hayo tumeyaleta Msimbazi. Namba tatu yetu mpya, namba tatu wetu mpya, Anton Mligo. Anapanda, anashuka, anakaba na bado ana energy ya ujana, yuko tayari kuitumikia Simba kwa miaka 15. Akistaafu tutampeleka mahala akale pension.
Kutoka Guinea, Naby CAMARA. Anacheza namba 2, anacheza namba 3, anacheza kiungo ya chini, anacheza kiungo ya juu. Amebarikiwa kweli kweli, ni mtu kazi kweli kweli, ni mashine ya maana kweli kweli, na leo mtamuona, tusiandikie mate. Alianzia mpira wake Afrika Kusini, akaenda Ureno, akaenda Israeli, akarudi Afrika Kusini, na sasa tumemchukua sisi. Bonge moja la beki, brazameni kweli kweli, kijana kutoka Afrika Kusini, mjukuu wa Madiba, The Rock, The Rock, The Rock. Huu ndio ule usajili ambao kwenye K tukatoa tukaweka O ili watu wavabe. Baada ya kuvaba tukatoa O tukaweka A, tukaenda kumchukua Alassane Kante. Baba mkubwa na mdogo na N'Golo Kante, huyo Alassane Kante. Unabisha ulikuwepo. Mabibi na mabwana, mabwana na mabwana, mabibi na mabibi, kutoka kwa majirani zetu, kutoka kwa rafiki zetu, kutoka kwa Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber. Ndi wa mpira anazima namba 8, anazima namba 10, 7 na 11 anacheza, ana hatari, mtamuona kwenye harakati za ukombozi wa taifa lao mpaka wakafanikiwa kupata uhuru wao, na wenyewe sasa wametupa zawadi ya maana kweli kweli, wametupa Neo Maema. Huyo ni fundi wa mpira Neo Maema, namba 10 ya kisasa kweli kweli, uzoefu wa kutosha, ubora wa hali ya juu, national team ya Afrika Kusini, kiwango chake hakimithiliki, na ni mchezaji ambaye katika wachezaji wawili ambao wamecheza kombe la dunia la vilabu na yeye yumo, Neo Maema, na mwingine nitamtambulisha. Tangu mzaliwe hamjawahi kuona stifu, ana adabu, ana heshima na ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu. Mechi 13, magoli 13. Jonathan, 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 Jonathan Sowah.
Wana Simba, hiko ndio kikosi chetu cha msimu wa 2025 2026.